Kaka, limama linakuita. Hayumo. Mama, hata likaka hata alimo ndani.
Mtoto naye si kaenda wapi?
Mi sijui.
Dada, baridi za saizi jamani.
Ni nzuri tu.
Kaka, mbona kinyonge hivi au umeachwa?
Martin bwana. Hebu naomba kaniletee maji ya kunywa bana.
Mjomba nalo.
Wewe, hebu fuata maji huko.
Haya tu.
Sasa Mauma, nilikuwa nakutafuta hapa, nilikuwa nataka umsaidie mdogo wako kufua nguo zake za shule. Na zikikauka umsaidie kuzipiga pasi. Kesho aende shule, si tushamchoka hapa.
Sasa mama, kweli mimi nianze kufua nguo za Martin? Nusi mtu mzima kabisa mama.
Wewe, usinifanye niongee mara mbili, sawa eh?
Mambo mengine ni kuchoshana bana mama, hata kama ni wewe.
Mauma.
Wewe muache tu mtoto wa watu, labda amechoka kweli. Wewe mtu kutoka asubuhi kuweza kurudi jioni sasa hivi kufanya mauzinzi yake, unadhani asichoke? Mtu anatumia nguvu hapo mzee. Au sasa hivi kaka umeshapunguza kufanya matendo ya kidhambi? Maana zamani, hey, yani wanawake wa huu mtaa, yani wale mabinti, wa dada, wa mama, hadi kabisa wale wazee, wapita nao wote kabisa, isipokuwa tu wewe mama, labda na dada Rozi. Martin, yani sisi tulikuwa hapo nje tulikuwa tumepumzika tu hapo hivi.
Afu wewe Martin, wewe kuwa na heshima hapa, uongee na watoto wenzako hapa.
Heshima kwa wewe hapo mjomba una heshima. Ungekuwa na heshima ungemshawishi yule mtoto alimaiko leo ni mwanajeshi atoe mimba. Tena hey. Kweni makini kabisa msije ukapata magono hapa mkaja mkatuambukiza sisi tukafa kabisa eti mama.
Ah, nyamaza huko na wewe.
Tulia sasa kidogo mama. Unakaona kajamaa keusi kaka kwenye manywele yake. Wewe nako makini kabisa kataanza kuwafundisha kuvuta mabangi. Unajua na kenyewe kamejiunga kwenye kikundi chao kabisa hivi wanakabeba na kenyewe kama kakifungashio.
Martin, si nimekwambia unyamaze.
Haya, ngoja mimi ninyamaze niongee na umbea gani?
Sasa huyu
Wewe kijana wewe.
Na mama.
Madirisha mdogo wangu.
Naam dada yangu.
Mauma.
Naam.
Nyoko. Sasa kwa kuwa mimi bado nawapenda na napenda tu niishi na nyie kwa amani kabisa na upendo, nitachagua kitu kimoja kati ya hivi vitatu nitakavyowatajia. Cha kwanza ni waue muendelee kukaa na amani yenu. Cha pili ni wachome moto humu ndani ya nyumba ili mfe, na cha tatu ambacho ni kizuri kabisa kwa afya yenu, ni washike bega.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.